Ukipata nafasi ya kuomba, usiache kuomba ulinzi. Usiache kuombea ulinzi katika maisha yako. Ulinzi kinaweza kikaonekana kuwa ni kitu cha kawaida, lakini Mungu akikulinda na akilinda vitu vyako, hasara hautaipata. Hautapata uharibifu, hautapata giza kuingia kwenye mambo yako. Wengi wa watu tunapenda kuombea mambo mapya yatokee katika maisha yetu. Tunasahau kuomba ulinzi katika yale ambayo Mungu alitupatia. Kumbuka, muovu hatafuti tu mambo mapya, huwa anatafuta hata mambo uliyokuwa nayo kukufanya asiwe ya kwako, ili uendelee kutangatanga, ili uendelee kuhangaika. Lakini leo katika jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbinguni aachilie jeshi la malaika walinde maisha yako, walinde kazi ya mikono yako, walinde ndoa yako, walinde kila unaolifanya, walinde mahitaji yako, walinde uchumi wako na chochote ambacho Mungu amekupa. Pokea neema ulinzi katika jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapoyafanya haya niliyokuambia. Ikiwa unaamini, weka mkono wako kifuani. Pokea baraka hii kwa imani. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 na kuendelea. Nitakapokuwa nayatamka maneno haya, utamalizia kwa kusema amina. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Neema hii iwe juu yako. Ulinzi wa Bwana uambatane pamoja nawe. Mungu akutosheleze. Mungu akupe neema uingiapo na utokapo, ukaone manono na mazuri ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi wakati huu twende tuombe pamoja sasa, tukazingire na kuweka ulinzi kwenye kila kitu chetu. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, tunakuja tena mbele zako kwa maombi. Ninaomba pamoja na mtu huyu ambaye ameungana nami katika imani. Ninaomba Bwana ukaweke ulinzi katika kila jambo. Naweka ulinzi kwenye afya, naweka ulinzi kwenye familia, naweka ulinzi kwa watoto kama anao, naweka ulinzi kwa nyumba yake, naweka ulinzi kwa kazi yake, naweka ulinzi kwa kila anaolifanya. Baba, ukamtetee. Ninakemea roho za mashambulizi, roho za mavamizi, roho za visasi na malipizi, zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ninahatamia kila anaolifanya. Bwana ukalilinde. Roho za hasara nazikataa, roho za uharibifu nazikemea kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila kazi ya shetani inyamaze kimya, iharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana iambatane pamoja nawe. Kila kazi ya shetani naipiga na kuipinga katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila roho za giza, navunja mashambulizi yote, navunja ngome zote, naweka malaika wa ulinzi wakulinde usiku na mchana, walinde hatua zako, walinde kila unaolifanya, walinde mahitaji yako, walinde kila unaolitenda katika jina la Yesu Kristo. Napingana na ile nguvu ya giza, napingana na ile nguvu ya uharibifu katika jina la Yesu. Ulinzi wakati wa usiku, ulinzi wakati wa mchana, ulinzi wakati wa asubuhi, ulinzi majira yote. Naweka ulinzi, naachilia damu ya Yesu kila mahali, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba hiyo, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono hiyo, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili huu katika jina la Yesu. Pokea ulinzi, pokea malaika wa ulinzi wakulinde kila mahali, wakutetee, wakupiganie. Kila anayepanga vita nawe akapambane na Bwana, kila anayepanga vita na maisha yako akapigane na Bwana katika jina la Yesu. Pokea ulinzi mahali ulipo, pokea kulindwa na nguvu za Mungu, pokea ulinzi wa Mungu, pokea kibali cha kimungu, pokea nguvu ya Mungu. Kila uchawi na uganga usifanyikiwe kwako, maana imeandikwa, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo. Nami nakutamkia wewe ni Yakobo wa leo, nakemea uchawi na uganga usifanyikiwe kwako. Yeyote anayekufanyia ubaya ili akuharibie, akaharibike mwenyewe, akapigwe mwenyewe, akapate aibu mwenyewe. Yoyote anayetaka kuharibie kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, akaharibike mwenyewe. Kila litakalotumwa kwako tunalirudisha kwa aliyelituma katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikatende makuu juu yako, adui zako akafichuliwe, ukawaone kwa macho, wakadhihirike, wakadhihirishwe mbele yako. Kila aliyekuwa anafanya ubaya kwa siri, natuma malaika wakamfichue, akawe hadharani katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, pokea ulinzi wa nguvu ya Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kabisa Mungu amesema na wewe. Mungu amekutia nguvu. Unasikia amani sasa. Usiogope. Maombi ni dawa. Maombi yana nguvu sana. Maombi ni moto. Mungu yuko juu yako. Nguvu ya Mungu yuko pamoja nawe. Unatamani kuwasiliana nami ikiwa bado haujapata mawasiliano yangu moja kwa moja, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Wasiliana nami moja kwa moja. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Unahitaji kuachilia sadaka ya ulinzi, unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.